Nani Papa wa Roma na Lusaka walikuwa Kimilili. Niliona walikuwa wanafanya kitu ni kama walikuwa wana endorse TT, kitu kama hicho, lakini kuna watu wengine wakasema, oh, hivi si vizuri. Wewe, hii kinaashiria nini? Papa wa Roma wakati aliongea, nafikiria ni kipoti, alisema huyu sasa anaenda kiwango kingine. Na tutakuja hapa alafu tuwape pia direction nani mwenye atajenga magorofa kama hii, tuone kitu kama hicho. Hicho kinaashiria nini kwa siasa ya Bungoma County?
Lupao, ebu khekhurebe busa. Sisi wote vile tuko hapa hivi tuko above 18 years. Uko na boma, niko na boma. Kila mtu tuseme mwenye ako above 18 years ako allowed kuwa na boma. Like you, nikiangalia wewe ni mkubwa kidogo. Inamaanisha you've been voting. Unaelewa? Now, mtu kama Weta hajafanya kitu yote Bungoma tangu aingie kwa uongozi. Anakuja ametinini, alileta Lusaka. Lusaka hakuwahi fanya kitu 5 years. Kula baru za wheelbarrow nini nini, wizi kafanyika nini nini. 2017 akamruka juu I think Lusaka hakuwa account yake haikuwa ina smile vile inafaa. Akaruka Lusaka akaleta Wangamati.
Wangamati.
After nini Wangamati amekuja ameanza kusumbua Wangamati, nataka afanyie watu kazi, akaona hii haitaweza, mfuko yake haitakuwa sawa, pesa zinaenda kwa maendeleo badala ziingie kwa mfuko yake. Akampiga teka, akamtoa, akaleta nani? Akaleta Lusaka tena. Lusaka ndio hii 5 years zimeisha, hakuna kitu yote anafanya, ni kuongea tu vituko, maua sijui 25 million sijui nini nini, vituko kama hizo. 5 years ndio hizi zinaenda kuisha. Now Weta, the so called third in command, anakuja anaenda Kimilili, anaambia watu wa Kimilili wenye wako wenye yeye hakukuambia, yeye ndo hakukupanga ufike 18 years uende ushike kitambulisho. Anakuja anakuambia huyu anaenda juu, tutakuja tena tuongee, tuwapange mtu mwenye anaenda kuwa MP. Ukiuliza watu wa Kimilili, Wetangula hizi miaka zote huko Kimilili amewahi nini? Hakuna kitu yote amewahi fanya. The other day tulikuwa huko Kimilili, people were complaining. Na sisi tukicomplain huku nje tunaambiwa tuko na third in command. Sasa mimi nataka tu wananchi tu wajaribu tu kuona the reality. Wewe uko kwa boma na bibi yako na watoto wako, huyu jamaa hata hujai muona. Ana time wakati kama hiyo, alafu anakuja huko, anashuka hata kwa ndege, anataka kukwambia ya kwamba atakuja, yani akhecha kukubukubu kule wezi pande zio hata kukola aluche upa abundu fulani huko. Huu ni ujinga yenye wananchi tu wanafaa wakatae.
Na hii siasa imeendelea kwa muda sana hapa Bungoma, kwa sababu mimi nimeshuhudia pia, nimepiga kura miongo kadhaa vile unasema. Hii mambo ya kuja tunaambiwa bwana tuta kwa direction. Wewe hii kitu wale ambao mnatufuatilia mnaonaje kweli? Haya.
Yeah, au wanaona by the way umefanya vizuri. Mimi nataka kuuliza wananchi wa Bungoma. Hii mambo yenye vile Weta amekuwa Kimilili, akaambia wananchi wenye wanateseka, wale mama mboga wenye walipromisiwa heaven on earth, wale watu wa bodaboda, wale watu wa vioski. Mimi nataka watujibu hii ya Wetangula kungoja tangu apigiwe kura za ini 3 years hajaifanya kitu yote Kimilili, I'm very sure. Alafu anaenda huko kuambia ya kwamba Didmus anaenda juu, atakuja watoe kwa manyumba zenu na vitambulisho, awapange awaambie ngowama munji ono omukhasi one bana bo chaupa abundu fulani chikura. Nataka tu watu watujibu hiyo tuone kama is he really making sense ama wanaona ni ujinga.
Okay, asante sana mtazamaji. Huyu ni Okhwa Lupao mwenyewe, niko live, tuko Gumzo Mtaani, tunapiga piga mambo hapa na moja mbili hapa, mambo yenye yanaendelea hapa Kenya, hususan hapa Bungoma County. Niko na mwenzangu, labda waambie jina ndio tupige kopo la machi ndio turudi baadaye.
Kawaida mimi ni Gabriel Okumu Wafula, kijana ya hii Bungoma County kutoka Bumula constituency awefwe kabla sana.
Unakula Bungoma, unakunywa Bungoma, unalala Bungoma, unafanya Bungoma, unasaa Bungoma, kila kitu ni Bungoma hapa.
Hapa ndio home. Hapa ndio home. Na hakuna mtu ako special.